Zuchu amejipatia umaarufu mkubwa zaidi katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na ni miongoni mwa wasanii ambao wanaibua hisia kali za mashabiki wengi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kufanya kazi nzuri ya sanaa. Msanii huyu ni mwenye bahati sana katika maisha yake kwa sababu amebahatika kuzaliwa kwenye familia yenye vipaji vya muziki na mama yake mzazi ni mwanamuziki mkongwe wa nyimbo za taarab. Ukisikiliza sauti ya Zuchu na Khadija Kopa kwa makini utagundua kuwa Zuchu amerithi sauti yake kutoka kwa mama yake mzazi. Msanii huyo anafahamika sana katika maisha yake kwa sababu amenunua magari yake ya kifahari ambayo amekuwa akitamba nayo sana mitandaoni. Lakini vile vile inaelezwa kuwa amejenga majengo au mjengo wake mkubwa sana ambao umekuwa ukisifiwa na wengi sana. Hata hivyo, Zuchu aliwahi kumfanyia mama yake surprise kwa kumnunulia gari ambalo alikuwa akitamani mara kwa mara kumiliki, jambo ambalo lilimfurahisha sana mama yake mzazi. Sasa lakini pia mwanadada huyo ameaminiwa na makampuni makubwa ambapo amekuwa akitangaza bidhaa mbalimbali kutoka kwenye kampuni hizo. Zuchu amekuwa akitangaza simu za Infinix, sabuni ya unga na Rasta. Haya yote yamekuwa yakimuingizia pesa za kutosha. Hata hivyo, mrembo huyu muziki wake umekuwa ukimlipa sana. Sasa Zuchu amekuwa akishambuliwa sana na mashabiki wengi kwenye mitandao ya kijamii huku akimwambia kuwa hana shape, yani hana umbo. Mpaka sasa Zuchu ameendelea kufanya mazoezi mengi sana gym ili aweze kupata walau kalio, yani makalio. Kuna video imesambaa ikimwonyesha akiwa gym akiwa amevalia tight yake nyeusi ilionyesha makalio yake, ambapo wadau wengi wamemcheka kuwa hata yani hana makalio kabisa yani. Wanasema bod goal, mnamjua nyinyi Zuhura, tuache kidogo. Hiyo yake ni hindi goal lakini sio bod girl. Mashabiki wengi wamefunguka na kusema kuwa Zuchu anapaswa kujikubali kama alivyo na wala asiyasikilize maneno ya watu kwa sababu anapendwa na Diamond Platnumz hivyo hivyo alivyo. Mashabiki wengine wamemshauri Zuchu kwenda Uturuki kuongeza walau makalio yake kwa sababu gym kupata matokeo ya haraka ni ngumu sana ili kuweza kufikia hatua ya kuweza kupata makalio kama ambavyo watu wengine wanaonekana kuzungumza. So mimi naona kwa sababu Zuchu aliwahi kufunguka na kusema kuwa amependewa kifua na sio makalio na star wa muziki wa Bongo Flava, basi wadau pia wanapaswa kukubaliana na umbo la Zuchu kwa sababu hata anayetajwa kuwa ni mpenzi wake kwa maana ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ye mwenyewe anaonekana kufurahia zaidi na kuridhishwa na umbo la mwanamke wake ambaye ye mwenyewe anaonekana kuweza kumfurahia zaidi. So far so good. Basi wadau wanapaswa kukubaliana na umbo la Zuchu kwa sababu hata mpenzi wake tayari yeye mwenyewe ameshakubaliana nalo. Nowadays wasanii wengi zaidi wameonekana kufanya surgery, wengine wakiweza kuonekana kuonyesha shape katika miili yao na kuongeza makalio, na ndio kitendo ambacho kinaonekana kuwavutia zaidi vijana wengi sana kwa sasa. Swala la shape ama makalio ndio mtaji mkubwa zaidi kwa warembo na wadada ambao wanaishi mijini kwa siku za hivi karibuni. Sasa wewe mtazamaji, unakubaliana na hii habari kwa maana Zuchu endelee kuwa kama alivyo, ama unadhani anapaswa kuchukua hatua za haraka zaidi kwa ajili ya kwenda kufanya surgery au kwenda kufanya upasuaji kule nchini Uturuki ili kuweza kuongeza makalio? Unamshauri nini Zuchu kuhusiana na issue ya makalio yake ambayo ako nayo? Abaki na makalio yake ya asili ama anapaswa kwenda kuongeza? Hebu share na mimi your comment kwenye comment section, na usisahau kusubscribe, kucomment, ku like pamoja na kushare.